Tunafahamu Yanga ni bora kwenye kikosi ambacho kinachojengwa msimu huu cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwenye mechi ya Ngao ya Jamii, Charles Ahoua alianzia pembeni.
Ndio.
Second half kocha akamleta deep advanced playmaker. Kuna kitu kama alikionyesha katika mechi ya Ngao ya Jamii dhidi ya Apere. Kwenye mechi ya jana, mzee wa Jambia Charles Ahoua, mechi ilimparia. Nianze na super coach.
Yeah.
Charles Ahoua, mechi ilimparia.
Super coach
Ana shida gani kiufundi? Wewe ni super coach, tuambie hapa.
Jamhuri Tarantini au?
Super coach.
Pereira.
Yeah.
Tofauti ya majina tu. Tofauti ya majina tu.
Hebu tuambie, au siamini kila MVP?
Sisemi ni mapema sana kusema Charles Ahoua mechi ilimparia. Ni mfumo mzima wa timu yao ulimfanya na yeye kasi yake ishindwe kuonekana. Unajua shida ya kwanza ya jana ya Simba ndio ilifanya wachezaji wote wanaocheza safu ya ushambuliaji wasionekane bora. Simba wana shida kwenye eneo la finishing. Hawana tabu kwenye creation, hawana shida kwenye preparation. Nini maana yake? Eneo la kupanga mashambulizi hawana shida. Eneo la kutengeneza mashambulizi hawana shida. Eneo la umaliziaji mashambulizi kuna shida kwa sababu kumekosa muunganiko sahihi, na ndiko ambako anacheza Charles Ahoua. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukaona kwamba Charles ana shida, kumbe mfumo wa kucheza eneo la mwisho ndio una shida. Na maana yake kila mmoja anacheza kwa uwezo wake, na ndio maana unaweza kugundua Mutale kama anafurukuta sana, wakati ibidi awe anafurukuta akicheza pamoja na wenzake. Ukirudi kwa Mukwala kama anafurukuta sana, anafurukuta kwa sababu anacheza peke yake.
Ndio.
Sasa kulitathmini eneo la mwisho la Simba, namna inavyocheza kama timu, lazima utaanza kuona kila mtu na nafasi yake. Sasa tukirudi, Charles ni mchezaji ambaye direct player, ni mchezaji wa nyakati na mahitaji, sio mtu ambaye unaweza kumuona akiwa na mpira anafanya mambo ya ziada. Hicho ndio kitu ambacho kwa mtu ambaye mfuatilii anaweza kusema mbona hatuoni, sio kama Pacome, sio kama Aziz, kwa sababu yeye ni mchezaji, ni direct player, mchezaji wa moment kwenye space utamuona, wakati fulani wa direction ya mpira utamuona, uwezo kumuona akifanya yale mambo mengine ambayo yamejikita kwenye kuwa industrious, kwamba ana mambo mengi binafsi. Sasa hicho ndio kitu ambacho unaweza kusema Charles huwezi kumuona, lakini nasema ni mmoja ya mchezaji hatari sana kwenye tactical moment. Shida inakuja kwa sababu timu yake na eneo analocheza halijapata ufanisi wa mchanganyiko wa pamoja kucheza kwa haraka, ndio tunasema quick combination play, ambako ndiko tungeweza kuona huu utundu wake wa kucheza kwa nyakati. Unajua mtu anayecheza kwa nyakati wakati fulani unaratibika vizuri utundu wake kama timu inacheza katika mtindo huo. Shida sasa hivi Simba eneo la mwisho wanacheza tirani, yani kila mtu na uwezo wake.
Simba.
Na ndio maana unakuta hata coach amekuwa akilalamika hilo. Na sio kulalamika tu, ambao pengine ukipata muunganiko ndio utaanza kuona madhara ya Charles au yale ya moja kwa moja, kama ambavyo tunamuona Mudathir kwa Yanga. Unajua Mudathir sio mtu unaweza kumuona kwenye matukio yale ya kiufundi, unamuona kwenye zile moment muhimu. Sasa kwa sababu Yanga tayari ipo kwenye rhythm na swags, Simba wanatafuta attacking swags. Wakipata swags ndio utaona ubora Charles Ahoua. Ni mmoja ya mchezaji mzuri ambaye anacheza moja kwa moja, hana yale mambo yanayopendwa na watoto mjini.
Sawa. Mzee wa Jambia aliondoka beki la Afcon Henock Inonga Baka Varane.
Naam.
Chamou ni mbadala sahihi kwa namna ambavyo ametengeneza combination yake na Shemalon.
Yeah. Chamou ni kwa so far kwa hizi mechi ambazo nimemuona ni kitasa cha mpira
Yes. Acha bwana.
Sema alipigwa tobwa moja hivi.
kabisa. Na Tobo
Kawaida sio mchezo.
Moment tu.
inatokea.
Si kama penalty unaweza kukosa.
Yes. Tobo inaweza katokea, lakini nimeona ni kitasa cha mpira.
Okay.
Ana kasi, si ndio?
Ndio.
Ana kasi ya kutosha. Maana yake anaweza kuwaruhusu Simba wacheze kwenye highlight.
Oh.
Si ndio?
Ndio.
Kwa sababu ukipiga ile pasi nyuma ya ma defenders anaweza kukimbia na kufanya recovery, si ndio? Lakini he's strong kwenye tackle.
Okay.
Yes, akifika unahisi kweli kuna mtu kafika.
Okay.
Umeelewa? Kwa sababu ya height pia ni mzuri kwenye mipira ya juu. Ana huo uwezo mkubwa. Yes, lakini pia nimeona ni of course ni mzuri kwenye kupasia kwa sababu Simba na kupasia ni pande mbili za shilingi.
Ndio.
Yale mchezaji wa Simba lazima ujue kupasia. Unaelewa? Kwa hiyo Chamou Karaboue pia ni mzuri pia kwenye hilo eneo.
Piga pasi.
Lakini pia nimeona leadership quality, kuna nyakati nimeona ni mgeni lakini unamuona ziko nyakati ambazo ana shout kwa Kapombe, ana shout kwa Zimbwe.
Hao wote ni senior kwenye timu.
Basi maana yake ana ile kaliba ya uongozi kwenye timu.
Yes, leadership quality yake pia unaiona.
Anayo na iko juu.
Anazungumza na Che Malone. Che Malone ni senior kuliko ni yeye. Usimeelewa? Lakini hizi kwa nyakati ambazo anazungumza naye. Usimeelewa?
Anaweza kufanya mawasiliano kiwanjani.
Yes. Kwa hiyo naona ni mtu ambaye
Na kuongezea hapo mpaka dakika 35 ya mchezo alishafanya interceptions 5, kwa maana kuingilia pass za opponent.
Ubabe huo.
Lakini dakika ya 30 kuna style ya ukabaji alifanya, Yanga alipiga penetration, yeye alifanya kama anaifuata hivi afu akaachana nayo akapita kama tobo hivi kaenda kwa kipa, kuonesha kwamba alikuwa ana read ule mchezo unavyotakiwa.
confidence.
Kwa hiyo kwenye duels hapa ndo naona ana ubora sana sana kuwania mpira na opponent yuko vizuri. Lakini kwenye passing mimi na mtazamo tofauti na mzee wa Jambia.
Ndio.
Unajua kwenye passing kama nampasia beki mwenzangu ambaye amekaa kulia kwangu watu watano, hii pasi nitampa, sina pressure, mimi nitampa. Hapo kwa tunaweza tukaangalia ni good passer, tunaweza kuona. Lakini kama zile pasi za build up za kuvunja lines, watu wanataka kuchukua kwako defender waondoke, naona nahitaji michezo zaidi kumuona, kwa sababu kuna ujazo wa mpira unaopiga kwa nguvu fulani inayohitajika ili mtu akichukua asipate tabu.
Yaani wewe unataka kuziona zile tunaita Hollywood pass.
Kwa sababu kuna muda
Au awe cross field passes, pinpoint passes.
kwa sababu dakika ya 11 alifanyiwa pressing Chamou Karaboue, akampigia pasi Zimbwe ambayo ilikuwa na ujazo mkubwa sana. Zimbwe alivyoizima, Yanga wakaichukua ile pasi wakaenda kwenye box, clearance alikuja kufanya Ahoua. Ilikuwa izae madhara kwa sababu ya passing yake ina ujazo. Sasa kuna kupiga pasi afu kuna kukanyaga mpira. Sasa anaupiga kwa nguvu. Sasa kuna kule nyuma kuna namna za kupasiana mpira usio kwa kasi. Ila kujua huyu mwenzangu unamburuzia it's okay. Lakini kuna zile sasa za ndani hapa anazipiga kwa ujazo, sasa zile sio nzuri. Kwa hiyo kama ata improve it's okay, lakini kwa huku nyuma hamna shida. Zile pasi unampigia kipa.
Kabisa, sio control ya muhusika aliyopigwa pasi.
Hapana, ile pasi ilija. Aha, kama ni
Kwamba control chuma.
control. Hapa tunamzungumzia Mohamed Hussein.
Ndio kafeli hapo sasa.
Kama ni control, mind you tunamzungumzia Mohamed Hussein Zimbwe.
No, inatokea.
Sawa, mimi nimeelewa.
Unajua.
Sawa, tutakuja kuzungumzia baadaye.
Si unanielewa si?
Vipi kuhusiana na mwanao Steve Mukwala? Mwamba ni fundi, kimbio tumeielewa au hana mikimbio? Tutarejea na hilo pia.
Teka. Anaitwa
Steve Mukwala.
Dese Mwamba kabisa kutoka Uganda pale.
Mwamba sio mwamba, ndugu yangu Zuberi George Mkalaboko, tutegemee ama tusimtegemee?
Mukwala, striker mikimbio.
Ni mchezaji mzuri sana. Steven Mukwala ni mmoja ya mshambuliaji ambaye nimemshuhudia siku za hivi karibuni. Ana nguvu, ana kasi, ana jiposition, ana ufundi kwa maana trap, kupokea mipira, ukokotaji wake, timing ya kupasia, timing ya kushoot. Shida ni kwamba Simba wamekuwa na wachezaji wazuri, shida ni kupata kucheza kitimu vizuri. Wamekuwa na wachezaji wazuri, shida imebaki kidogo tu kucheza kitimu vizuri eneo la mwisho. Na kama Mukwala ataanza kufuatwa kwenye sanduku, asifanye safari nyingi, kumbuka ana nguvu, ana uwezo wa kushoot, ana improvisation. Mabeki wa ligi hii atasumbua sana na ana kimo kizuri. Steven
Basi hapo hapo taaribu, hapo hapo.
Mukwala lile ni jipu la kwapa.
Ha?
Atawaondolea walinzi utulivu na timu nyingi utulivu ndani ya Simba. Simba wameletea jipu la kwapa. Steven Mukwala.
Sawa.
Ikishapata moment yao, jipu la kwapa lile.
Jipu la kwapa. Wewe unasemaje mzee wa Jambia na jipu la kwapa au tutafanyaje?
Yaani watu watakuwa wanatembea mikono juu hivi. Yule mtu
Jipu la kwapa?
Kuna kitu anataka kukisema bwana kwamba Steve Mukwala anaweza kaanza mbele ya Dube na Baleke.
nasema hivi, lile ni jipu la kwapa. Waache waunganike. Yaani watu watakuwa wanatembea mikono juu. Steve Mukwala mtu.